Ukraine imekubali kushiriki mazungumzo ya amani na Urusi ambapo wajumbe wa pande zote mbili wamepanga kufanya katika eneo la mpaka kati ya Belarus na Ukraine. Taarifa inasema hakuna masharti yoyote yaliyowekwa katika mazungumzo haya ya mpakani. Awali, rais wa taifa hilo Zelensky alikataa kukutana na wajumbe wa Urusi katika eneo lililoainishwa na serikali ya Urusi kwa madai kwamba taifa hilo kwa sehemu fulani lilipanga uvamizi wake nchini Belarus. Tangazo hilo linatolewa katika kipindi kifupi baada ya Rais Vladimir Putin kuamuru kuwekwa kwa hali ya tahadhari kwa silaha za kujikinga pasipo kuzitaja silaha za nyuklia. Akitoa tangazo hilo, Rais Putin amesema viongozi wa nchi zinazoongoza umoja wa kujihami yaani NATO wameruhusu kauli za uchochezi dhidi ya taifa lao. Kwa hivyo amewaamuru waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi kuliweka jeshi katika mfumo maalum wa tahadhari.
Hii ni baada ya kile ambacho Moscow ilikiita taarifa za uchokozi za nchi za muungano wa NATO. Kiongozi huyo wa Urusi tayari alikuwa ametoa onyo fiche kwamba yuko tayari kutumia silaha za kinyuklia anapoanza uvamizi wake nchini Ukraine. Wiki iliyopita alionya kwamba yeyote atakayejaribu kutuzuia ataona matokeo hajawahi kuona katika historia yake. Maneno haya yalitafasiriwa kama kiashiria tishio la kutumia silaha za kinyuklia ikiwa mataifa ya Magharibi yataweka nia ya kuzuia nia yake. Mabadiliko haya yalitangazwa hadharani ni njia ya Moscow kutoa onyo. Kuweka kikosi hicho kwenye hali ya juu ya tahadhari kinarahisisha kurusha silaha kwa haraka zaidi, lakini haimaanishi kuwa kuna nia ya sasa ya kutumia silaha hizo za maangamizi. Urusi ndio taifa lenye akiba kubwa zaidi ya silaha za kinyuklia ulimwenguni, lakini pia inajua kuwa NATO pia ina akiba inayotosha kuiangamiza Urusi ikiwa zingetumiwa. Lakini lengo ni uwezekano wa kujaribu kuzuia uungwaji mkono wa NATO kwa Ukraine kwa kuzuia hofu juu ya kwa kiasi gani yuko tayari kwenda kuleta sintofahamu juu ya aina gani ya uungwaji mkono kwa Ukraine utauchukulia kuwa mwingi. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema iwapo Urusi itatumia silaha za kinyuklia dhidi ya Ukraine itakuwa ni janga kwa dunia, lakini haitatuvunja, alidai. Kauli yake ilikuja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuamuru jeshi la Urusi kuweka kikosi chake cha kinyuklia katika tahadhari maalum, kiwango cha juu zaidi cha tahadhari. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, Kuleba alisema agizo hili la Rais Putin lilikuja muda mfupi baada ya tangazo kutolewa kuhusu wajumbe wawili tayari kukutana kwa mazungumzo. Tunaona tangazo hili au agizo hili kama jaribio la kuongeza vigingi na kuweka shinikizo la ziada kwa ujumbe wa Ukraine. Lakini hatutakubali shinikizo hili. Tutashughulikia mazungumzo haya kwa njia rahisi sana. Tunaenda huko kusikiliza nini Urusi anachosema na tutawaambia tunachofikiria juu ya haya yote. Aliongeza kusema kuwa Ukraine haianguki. Tunavuja damu lakini tunaendelea kujilinda kwa mafanikio.
Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema uamuzi wa kuruhusu upelekwaji wa silaha Ukraine ilikuwa njia pekee ya kukabiliana na uchokozi wa Putin. Akilihutubia bunge la Ujerumani katika kikao maalum kuhusu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Scholz amesema ni Putin ndiyo amechagua vita hivyo, sio watu wa Urusi, hivyo lazima waone wazi kuwa hivyo ni vita vya Putin. Scholz pia ametangaza mpango wa kuongeza matumizi kwa jeshi la Ujerumani, akiahidi euro bilioni 100 kwa bajeti ya mwaka 2022 kwa majeshi yake na kugusia ahadi yake ya kufikia 2% ya matumizi ya pato la taifa katika ulinzi sambamba na matakwa ya NATO. Ama kwa upande mwingine, wizara ya uchukuzi na miundombinu ya kidijitali ya Ujerumani imetangaza kwamba ndege za Urusi zimepigwa marufuku katika anga ya nchi hiyo kuanzia saa 9 alasiri Jumapili hii. Ujerumani inaungana na nchi nyingine za Ulaya Mashariki ambazo ni wanachama wa Umoja wa Ulaya pamoja na Uingereza katika kuchukua hatua kama hiyo. Nchi nyingine kadha zilizoungana na Ujerumani Jumapili ni pamoja na Italia, Iceland na Uholanzi. Geneva. Shirika la Umoja wa Mataifa lenye dhamana ya kuwahudumia wakimbizi yaani UNHCR limesema idadi ya wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine imepindukia watu 368,000. Katika taarifa yake iliyotoa kupitia mtandao wa Twitter, kamishna mkuu wa shirika hilo amesema idadi imekuwa ikibadilika kila wakati. Shirika hilo limesema kwa makadirio ya jana Jumamosi, zaidi ya watu 150,000 wamekimbilia Poland na mataifa mengine ikiwemo Hungary na Romania. Poland imesema hadi leo zaidi ya wakimbizi 156,000 wameingia katika mipaka ya taifa hilo. Ndani nchini Ukraine hali imeendelea kuwa tete, ambapo majeshi ya Ukraine na Urusi yanaelezwa kukabiliana vikali katika mitaa ya mji wa pili kwa ukubwa wa Ukraine, Kharkiv, wenye jumla ya watu milioni 1.5. Amsterdam. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefungua mashtaka dhidi ya Urusi katika mahakama ya juu kabisa ya Umoja wa Mataifa ya mjini The Hague kufuatia mgogoro baina ya mataifa hayo mawili. Hata hivyo, hajaweza kuwa wazi sababu za kesi hiyo kufikishwa katika mahakama hiyo ya kimataifa ya haki, yaani ICJ. Maafisa wa mahakama hawajaweza kupatikana mara moja kuelezea hatua hiyo.
Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 64 wamefariki na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa tangu Urusi kuanza kutekeleza uvamizi katika taifa ya Ukraine. Ripoti ya umoja huo ikisema miundombinu imeharibiwa hasa maeneo ya mashariki na kusini mwa taifa hilo la Ukraine. Mamia ya watu bado wanakimbia taifa hilo kufuatia uvamizi huo ambao unatekelezwa na serikali ya Urusi. Mataifa ya Magharibi yametangaza kuwa yataliongezea vikwazo taifa la Urusi, ikiwemo kuondoka ama kuliondoa katika mfumo wa dunia wa malipo baada ya Urusi kuanza kuvamia Ukraine. Wanajeshi wa Urusi usiku wa kuamkia leo wameshambulia miji kadhaa nchini Ukraine kwa makombora na kusababisha uharibifu mkubwa.
Kwa hiyo vita haiendi vile ambavyo watu wanaamini. Warusi wamemfikisha Ukraine sehemu ambayo kwa sasa alitaka afike. Na nataka kusisitiza, ukiwa unapima nguvu ya taifa au nguvu ya nani yuko mbele nani yuko nyuma, nenda track yule mtu amegusa maeneo gani, kwa sababu kama mtu amesha karibia mji mkuu, angalia pia namna ambavyo waliattack. Hawakuattack kupitia sehemu moja, wameattack from multiple directions, lakini huko kote waliko attack kupitia, kwa nini wamefika mpaka karibia mji? Yaani wamefikaje pale?